Uongozwe hivyo. Mimi ni wa hivi hivi, mimi hapa stoki, yaani hata wafanyeje, mimi ni wa hivi hivi. No, kubali kugeuzwa na neno. Haleluya! Kubali kubadilishwa. Malezi ya ukoo wako huenda yalikuwa ni malezi ya mizimu, huenda walikuwa sio wacha Mungu. Umepata neema kwenye familia yako, wewe ndio mcha Mungu. Kubali sasa, umeingia kwa wacha Mungu, tu wote tumepata neema humu ili tumche Bwana. Tukubali sasa yale maelekezo, acha yale maelekezo ya minyaa, temea mnyaa, angalia njia, sio hapa, sio hapa. Haleluya, haleluya. Chukua mkaa, weka sijui kwenye nini. Umezaa mtoto kama hawa watoto wao, umezaa watoto, tafuta sijui kitovu, sijui mfungie na mavi ya uchangani na nywele, sijui na kucha zake, mfungie kwenye kiuno, mfungie shingoni, mfungie kwenye mkono. Sio hapa. Hapa ni malezi mengine. Tukubali kugeuzwa, tukubali mabadiliko. Utaishi bila hofu, bila uoga wowote. Dunia itakuwa mikononi mwako, maana Mungu amekupa kuimiliki. Kila kitu kiwe chini ya miguu yako. Jina la Bwana libarikiwe. Upo? Upo? Haleluya, haleluya. Shangilie Bwana kwa makofi mazuri. Mambo ni mengi ya kugeuzwa na kupandishwa kwenye mlima, lakini bado tunazo siku za kuwepo mahali hapa. Tutajifunza zaidi na zaidi, na wewe utamani kubadilishwa. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri na vigelegele. Hautateseka, hautaliwa hela yako bure. Jina Bwana libarikiwe. Utamwita Mungu naye ataitika. Tunaweza tukaishi kwenye familia au kwenye makanisa ambayo yalikuwa yanatutia hofu. Ninakwambia mwana wa Mungu, hata kama umekuja ni mgeni, usiwe na hofu yoyote. Hofu ya mchawi, hofu ya kulogwa, si chuma ulete. No, haleluya. Mimi nakwambia neno hilo litembee na wewe. Mwangaza wa Bwana uwe juu yako. Haki na baraka za Mungu zikuandame. Vile vinavyotamanika kati ya mataifa vitakuja juu yako. Makampuni unayoona kwa wengine yatakuja juu yako. Magorofa, nyumba ya fahari itakuja juu yako. Haleluya! Unganisha mikono yako, mpe Bwana Yesu makofi. Come on. Amen. Haleluya. Mungu anakuvisha sura nyingine. Kuna watu wanawaza akutafute kwenye runinga, akutafute kwenye vibuyu, akutafute kwenye nafsi yako. Wengine wanapelekwa makaburini. Sio mtoto wa hapa, sio mtoto. Siku hiyo mtoto wa Yovanisi alipopotea, akanipigia simu kwamba mtoto wameona, kuna watoto wamesema kuna mtu amembeba kwenye pikipiki akaenda naye. Alinipigia kama mara tatu. Alikuwepo nyumbani Zilipa na dada yake walikuwa wanafanya fanya usafi. Mimi nilikuwa na kazi nyingine. Nikasema nini? Mama niombee. Ibidi niingie ndani. Sikupiga goti, niliingia kwenye ofisi, nilimuita yule mtu aliyembeba kwenye pikipiki, nikamleta hapa, nikamwambia mwachie huyu mtoto. Ninatuma hofu ndani yako. Nikakamata usukani wa nini yake ile ya pikipiki ile, nikasema mwachie. Nikampiga, nikampiga, nikampiga mikono yake. Dakika 5 tu zilikuwa nyingi. Nikarudi kuendelea na kazi zangu. Hapo hapo nikasikia simu inaita, nikaangalia, kuangalia, mama, mtoto ameonekana amekutwa makaburini kule Romani, amerushwa huko. Nikasema huyo ni Mungu. Nikarudi nikamwambia Zilipa, mtoto amepatikana kule Romani makaburini. Akamwambia dada yake, nimekuambia, nimesikia mama naomba mtoto atapatikana. Yes! Haleluya! Asiwepo kumchukua mtoto wako, mshukuru. Asiwepo kumnyang'anya mwanao kizimbiko. Haleluya, haleluya, haleluya.
Simama, mtoto wako yuko wapi? Yuko nje. Mtoto wake alikuwa ni mchanga, yule kule mwishoni alikuwa mdogo. Kuna mtu amezoea kubeba mtoto, anabeba mtoto, anambebea, mara anaenda sokoni, mara anafanyaje. Siku hiyo akamlia racket, akambeba akamtoto, akampeleka, akamnywesha dawa za usingizi. Kuanzia saa 11 huyu mama haoni mtoto wake mpaka saa 5 za usiku. Mume wake amekuja, anamuuliza mtoto wangu yuko wapi? Ameenda na fulani. Kauliza uliza anapoishi, hatujamuona. Kafanya hivi, hamna. Wakazunguka hamna. Wakasema hapa yamekuwa mengine, tunyooke. Tunyooke kwa mwenyewe. Yakiwafika shingoni huwa mnamjua mwenyewe, mwenye kubeba mambo yenu mnamjua. Amiri jeshi wa kikosi aliyeshika upanga mkononi mwake. Haleluya! Nimejaa kama maji, nimejaa kama moto. Haleluya! Siogopi kinyamkela, siogopi kitisho chochote. Niko kamili ngado. Haleluya! Mtoto wa Debora na Kefa. Haleluya! Niko saidi moto mkali ni city fire. Wakaninyokea mama, mtoto tangu saa 11 haonekani, na mtoto ni mchanga. Ameenda wapi? Amebebwa na mtu asiyejulikana, anambeba anampeleka sokoni, leo hajarudishwa, macho yamewatoka. Nifanyeje mama? Akamwambia njoo, kalete nguo yake mtoto. Akaleta kanguo ka mtoto. Ilikuwa saa 6. Nikamwambia mkatoe na taarifa kituoni, sawa. Nikakamata mtoto alipo, nikaomba, nikamfichua, nikamwambia nenda, mtoto huyu hautampata hivi hivi, ila atatambulishwa kwa kulia. Huyu mtoto atalia, atakapolilia kwenye ile nyumba ndio atajua kwamba kuna mtoto na utampata. Akaondoka. Muda wa saa 7 kanipigia simu, mtoto tumempata. Ameshanyweshwa msima juisi, alafu akalishwa vidonge vya usingizi, alafu akampa mwanaume mwingine kwamba ni mtoto wako, alafu wako tayari kwenda Tabora kwa ajili ya kesho. Kesho anaenda Tabora na mtoto huyo, ndio wakamkamata. Yaani watu walisikia kila wanaamsha watu, wameshaenda wanaamsha watu, mtoto hapana, hapa hapa hamna. Mara ghafla kwenye ule mji mtoto akalia, akasema mbona huku kuna mtoto analia wakati hii nyumba ya upangaji hakunaga mtoto? Kwa hiyo mtoto yule Mungu akamzindua yale madawa ya kulevya, akalia, akatoa sauti, neno la kinabii utalikataa, lakini matokeo utayakubali. Haleluya! Asiwepo kumfanya zezeta mtoto wako, asiwepo kumfunga mume wako. Haleluya! Wakaniambia mtoto tumempata. Nikamwambia naam, hayo ndio maneno, hayo ndio maneno. Haleluya! Yule hapo kijana mtoto wa Masudi, njoo njoo mtoto wangu. Alitaka kuliwa Pasaka, alitaka kuliwa kafara ile ni mwaka jana eh? Walitaka kumula nyama mwaka jana eh? Walitaka kumula nyama, geuka ukaangalia. Kijana mzuri hivi handsome, umpeleke wapi? Handsome boy, ushinde kuoa humu, takukamata siku hiyo. Humu kuna mabinti wazuri humu, usiende kutoatoa macho huko nje. Kijana kama huyo anajishughulisha, jamaa wameshaamua. Ukiona wachawi wanakung'ang'ania, wanakutafuta, ujue wewe una nyota ya kimungu, una nyota ya biashara ya mafanikio, wewe una kibali cha Mungu. Wakataka kumula nyama na anawasikia kwa masikio yake, tena amezimiria hapo kwao. Wakaingia ndani, walipoenda kina Mzakika na mama yake mkubwa, wakaomba, vikakimbia nje. Alafu walipotoka hao yakaingia akamchukua. Kwa kuangalia hivi mtu hayumo, wameshampeleka mpaka Tinde. Hapo ameacha lishokoshoko tu. Haya, wakasema mkuu, anaelezea mwenyewe mkuu, unayakumbuka?
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ufupi.
Waliponifikisha kule wakawa wanaongea, na hisi ndo maombi yalikuwa yamepita, wakawa wanaongea, mkuu, mbona huyu mtoto tunamshindwa? Wakawa mengine nimeshasahau, ila walikuwa wanaongea vitu vingi. Umeona? Mwisho wa siku nikajikuta tu nipo nyumbani. Yaani walipoongea tu neno la mwisho, mbona huyu mtoto tumemshindwa, nikajikuta nimerudi nyumbani bila kujua. Ilikuwa ni Pasaka mwaka jana.
Wakasema unajua madhabahu inaogopesha eh? Nenda ukakaa. Haleluya. Wakasema hivi, akasema wakaleta mwingine, wakawepo vijana wawili. Akasema tumewahi kuwaleta kwa sababu huyu kuna sehemu amempeleka kwenye kanisa na alikuwa ametushindwa. Sasa tulikuwa tumemtengenezea mazingira ya kuugua kuugua ili akikatika ghafla wasema alikuwa anaumwa. Sasa tumemleta. Hivi hii nyama itatosha? Mkuu akasema tutaangalia kama itatutosha, tutaangalia nyingine nyingine. Nyingine nyingine. Kwani wao ni wakina nani? Eti akaleta mavitu yake akazungusha pale. Mara ghafla huyu anasema aliona radi. Pia! Ilipokuja radi ikampiga yule, yeye akapotea, akashangaa yuko nyumbani. Akawaona hao wamemzunguka kina mzee hakika. Akataka kuwaogopa akijua ni wale wale. Baadaye ndiye akaanza kuelezea. Hapo alikuwa ameshaletwa hapo. Ukiletwa hapa imekula kwao. Imekula. Siku moja yule binti alikuwa anaitwa Haleluya, walikuwa wanataka kumla Krismasi. Ishara akakutana nao watu. Wanawake wawili wanatembea, wanaongea. Akasema jamani, tumepigwa na mkuu wetu. Kile kibinti kimetushinda kwa sababu kimeshaenda kwenye lile kanisa. Alikuwa anaishi pale kwa kidagaa, amepanga mle ndani. Kwa sababu kinaishi kwenye ile kanisa. Sasa tumepigwa. Mkuu anasema mmeshindwaje? Ametupiga na leo tukimshindwa sijui inakuwaje. Haleluya, na yeye tukamsalimisha kuliwa nyama ya Krismasi. Huyu ndiye akakutana, yaani Mungu akampitisha akakuta watu wanaongea. Aliposikia neno la kwa bendera akanyata, yani akaanza kutembea polepole kama yuko nao, kumbe yuko nao, anawasikia. Haleluya! Mungu akuzingie, akufiche kwenye mbawa zake, usiogope chochote. Haleluya! Mungu akugeuze. Jina la Bwana libarikiwe. Akutenge mbali na mabaya ya kila namna. Simama juu. Simama juu.